Kwa mawazo ya moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunaubuzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi katika mada yetu ya dalili za mwenye kuwa na majini namba 4. Wameja sana dalili za mtu mwenye majini, mashaitani na kadhalika, namba 4. Asante sana, ila usisahau kusubscribe, kucomment, kuuliza kaswali. Utauliza swali inshallah. Wewe andika tu swali lako utajibiwa inshallah. Swali lako andika utajibiwa. Unahitaji nini uliza inshallah. Pia usikose pete hizi, pete ambazo ziko na mambo mingi. Pete hizi ni pete ambazo zina mvuto mzuri mkali, na pia ni kinga, na pia unaweza ukatia pete yako namna hii ndani ya maji, ukanuiza mambo unayohitaji, na yale maji ukayagonga namna hii ikawa ni tiba. Na kwa mtu pia mwenye kuwa na mashetani unaweza ukamfanyia namna hiyo, inaweza ikayakimbiza. Wameja sana. Dalili tunaendelea na dalili za mtu mwenye kuwa na majini mbalimbali. Pia majini wana uwezo wa kumsababishia mtu mikosi, na ukatumia dawa na dawa isikusaidie, dawa isikufanyie kitu chochote. Yani ukawa unatumia dawa lakini zile dawa zinakuwa not reachable, yani hazifanyi kazi. Kwa wale Waingereza wenzangu nadhani inshallah mtakuwa mnanielewa. Not reachable ina maana hazifanyi kazi. Na pia vile vile majini wana uwezo mkubwa wa kuvuruga ndoa za watu. Unashangaa mmoja anamchukia mwenzie bila sababu. Ndio maana hata wachumba walio wengi uchumba wao huishia njiani. Unajua sasa hivi mashetani, majini wamekuwa ni wengi sana, jini mahaba wamekuwa ni wengi sana, na pia uchafu umekuwa ni mwingi. Ndio maana hata mashetani wanakuwa wengi, kwa sababu kule kutembea vichwa wazi na kwenyewe kunasababisha mashetani kuwaingia watu kwa urahisi kabisa. Na majini anapokuwa amekuingia, kufahamu ni vigumu, lakini unaweza ukafahamu kwa dalili. Dalili hizi ni dalili za dhahiri, kuna dalili za siri, zote nitawapa, na pia kuna dalili za ndoto, ndoto ambazo zinazohusikana na masuala ya mashetani, majini, mikuli, sijui vinyamkera, sijui vipande, sijui visiki. Kuna klipu nitakupa mtambue jini kisiki, jini wa kichawi, halafu nitakupa maelezo fulani fulani hivi, utaona maajabu. Usisahau tu kusubscribe alafu na kubonyeza kwa kengele ili inapoingia video uwahi kuiona, kusudi tuendelee na mada zetu vizuri, uweze kupata elimu. Usipookota hili leo, kesho utaokota lile. Wameja sana. Pia majini wenyewe huwa wanasababisha watu kukata tamaa. Kuna mtu unakuta mwingine labda ana shughuli zake, ana kazi yake, lakini majini huwa wanawakatisha sana tamaa. Mtu anakuwa roho yake ni ngumu, roho yake inakuwa nzito kufanyeje, roho yake inakuwa nzito sana. Niweke kwenye chupa. Roho yake inakuwa nzito sana kufanya kazi au kwenda kazini. Niweke kwenye chupa. Kufanya kazi ina maana kama labda una shughuli, umeajiriwa, unaweza ukashangaa unaamka saa 4, Unaweza ukashangaa unaghaili kwenda, unaweza ukashangaa unafanya kazi lakini kwa kuagiza wengine. Ukijisikia labda kufanya kazi ambayo inaweza kukupa kipato, basi wewe roho yako itakuwa nzito. Umeona vitu kama hivyo. Na kama kazi haikupi faida, basi roho itakuwa nyepesi kabisa kufanya jambo lile, ili kusudi uende ukaferi. Kitu chenye faida kitakupa uzito, lakini kitu chenye hasara utapata wepesi. Na katika majini hawa utaoga dawa, utaoga dawa, utazimaliza. Utapiga nyungu, utazimaliza. Lakini jini mayit anayetia mtu uzito, kumtoa ni kazi ndefu sana. Ana dawa zake rasmi, kwa sababu yule ni athiri ya binadamu. Jini mayit huwa unaamshwa mzimu wa mtu na unatumwa kwenda kufanya kazi ya mtu ya kuharibu. Asante sana. Hizo ni dalili za mtu mwenye kuwa na majini kwa dhahiri. Sasa tunarudi katika dalili za mtu mwenye kuwa na majini kwa njia ya njozi. Kulala ulota, ukuniamo ukarota. Asante Saidi. Wazalamu nao nataka nijifunze Kizalamo, nikigonga kidogo nasema sijui kamwene, sijui namna gani. Inshallah. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Naitwa Dr. Haji aka Babu, napatikana Dar es Salaam Buguruni Marapa, kwa namba za simu 0657 55 55 50. Hizo zinazopita hapo ndizo namba zangu, au 0767 393934. Pia namba za ofisi utapewa kwa klipu zijazo, ili unapomkosa Babu hewani basi unaweza kupiga ofisini moja kwa moja kwa mahitaji ya pete, fimbo, vitabu pamoja na kete au dice. Asante sana waweja.